Mimi naitwa Hamisi Mgaya. Tulichokibaini pale baada ya tukio kwamba ni hicho kifo ni kama kimesababishwa na wivu wa mapenzi, kwa maana mama amemuua kwa mume wake, baada ya hapo na yeye akarudi tena kujitundika kwa shoka, kwa sababu shoka tumeliona pale kichwani hapa mdomoni pamoja na penye jicho. Kwa ameoa mke wa pili, naonekana huyu bibi mkubwa alikuwa hamtaki kwa bibi mdogo. Tulikuwa tufanye taratibu za mazishi, tunaandaa jeneza na mengineyo kwa ajili ya mazishi, baada ya kuambiwa na mkuu wa kituo kwamba tayari tuendelee na mazishi, ameshakagua.
Naitwa Abel Mgaya. Marehemu alikuwa mtoto wa familia, alikuwa mtoto wa marehemu kakaangu kabisa. Mimi nimegongea usiku saa 6 kwamba nifike, niko mbali kidogo na tukio hili, wamenifuata saa 6 ya usiku. Nimefika pale, nasogezwa sehemu ya site, naonyeshwa mtu ameshajitundika pale. Kwamba wenzangu waligundua mapema, mimi niko mbali kidogo, halafu nikachelewa ndo naonyeshwa maiti aliyojitundika pale. Wananchi ni kama walitangulia kabla ya saa 6 kwa sababu waliogundua, mimi ndio nilifika kama saa 6, lakini wapo waliotangulia kabla. Na kisa marehemu anasema mama sasa mwanzo alienda kutupa watoto familia zake kwa bibi zake, yani mama wa kijana, usiku ule kama saa 5 sijui, akasema mama, naomba watoto hawa wabaki hapa, mimi naondoka kidogo, naenda kumshtakia kesi mume wangu kwa baba mdogo ambaye ndo kama mimi. Sasa matokeo inaonyesha kule hakuja, akawapiga chenga ndo akaenda kujitundika. Sasa pale tulikuwa hatujagundua, kwa sababu tulipofika pale tulidua, tulipoiona maiti yale ya kujitundika. Baadaye tulipoendelea kufanya tafiti na kusema kwamba hebu wengine waende kwa mwenyekiti wa kitongoji na mtendaji, ndipo pale tulipobaini kwamba kuna simu imetupwa kwenye moto. Tulipokuwa tunachukua moto jikoni ili tukoke nje kwa ajili ya baridi ya usiku, tukaona mabaki ya simu, tukagundua jamani, simu mbona kama inaonekana zimeungua humu. Basi mtu mmoja tena akasema, lakini pia pale hata kwenye maiti ya mama pale panaonekana pana simu kama ilirushwa pale, ipo pale chini. Mtu mmoja mdogo wake kijana mdogo wake wa marehemu wa kiume akasema hebu twende tujifunze ile simu ya pale chini, kwa sababu mimi simu za wote wawili walizokuwa natumia nilikuwa nazifahamu. Kwenda pale kuangalia ile simu, tukatuma watu wawili kwenda pale kuangalia zile simu, ile simu moja ile. Sasa wageuke nyuma, manake nyuma kabisa hivi kulikuwa na mlango hivi. Wageuke nyuma, mtu mmoja akausukuma mlango bila kujua ulikuwa hujajifunga, ndio wanagundua maiti nyingine ndani. Wakati huo mtendaji wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji wameshaenda wakijua kwamba pana msiba mmoja. Ikabidi tuanze kuwapigia simu tena kwamba jamani, maiti ile kwanza mume wake tulikuwa tunamtafuta yuko wapi, mke wake kajinyonga. Tukajua labda yuko sehemu, ana kijiwe moja sehemu moja hivi, tukasema tufuatilie, atakuwa amelala kule kwa ajili ya ulinzi. Tulipoendelea kufuatilia ikaonekana kibanda kipo tupu, haipo mtu. Sasa yuko wapi huyu? Mpaka tukahisi mambo mengine kwamba huyu atakuwa ameanza mambo mengine, kwa nini halali kibandani wala kwa mke wake na kwa bibi mdogo hamna. Lakini baadaye ndio tulipogundua kwamba kumbe kuna maiti mbili ndani. Walikuwa wanaenda nayo hata ofisini huko, baraza la kata huko, wamehukumiana hukumiana. Yalikuwa yanaonekana ameisha, kumbe mtu mmoja inaonekana labda ndio alikuwa nayo bado ya moyoni. Sebuleni ndani mle mlikuwa na benzi la useremala. Ile benzi la useremala, yeye kapanda juu ya benzi, nyumba ile kwa hajapigwa dari. Kwa hiyo yeye katumia mbao zile za juu zinazo za kenchi zile, ndio kafunga kamba. Kwanza kapanda kwenye benzi la useremala. Alafu kafunga kamba kwenye kenchi juu. Alipojining'iniza tayari kajifyatua kwenye kenchi. Yule dada. Yule dada anasema na miaka 31. Baba anasema miaka 40. Wa kiume anaitwa Ludovick Mgaya, kike anaitwa Anjeta Nziku.
Sehemu ya tukio kufika pale kweli wakatuonyesha. Wakatuonyesha tukaangalia kweli kitu hicho kimeshafanyika. Basi mimi pale kweli niliuliza kwamba jamani, nani amegundua tatizo? Akaniambia kijana mdogo wake alikuwa anaitwa nani mdogo wake. Ilikuwa kuweje? Akasema kweli mnamo saa 5 mama aliondoka pale nyumbani, akifika kwa mzazi, kwa mama mkwe, yani kwa mama wa kijana wa mume wake, akiwa na watoto watatu. Alipokuwa na watoto watatu, akifika pale, mama, mimi kuishi na mke mwenza siwezi. Unaona, ndivyo alivyojieleza pale kwamba kuishi na mke wangu mimi siwezi. Mke mwenza wangu maana yake. Anasema vile, lakini yule anaishi peke yake nayo sehemu nyingine kitongoji tofauti. Akasema siwezi. Basi huwezi kwa nini? Akasema mimi siwezi. Kwa hivyo basi watoto wanawacha hapa hapa, mimi naenda kwa baba mdogo kushitaki. Ndio habari zake hizo. Basi mama yule akabaki pale na watoto wale wamekaa.
Amekaa amekaa, ameona mida inapita, mida inapita. Akatuma kwa kijana wake wa kiume mdogo ambaye yupo pale, mdogo wake na marehemu wa kiume. Eh bwana, fuata huyu shemeji yako, mbona arudi kule sasa? Ikaonekana sasa yule kwa anasema tu kwamba bwana, mama alikusema anaenda kwa baba mdogo, hajafika. Na mama mdogo amekataa kwamba kule hajafika kabisa. Ndipo alipoanza hatua sasa za kwanza kumtafuta. Akaondoka pale, akaenda kwa balozi. Balozi akaamshwa, akaamka na majirani, wakaamka, wakaanza kusema sasa tafuta yuko wapi. Wakarudi tena kwenye nyumba yake. Hebu tuangalie vizuri kwenye nyumba yake. Kuja kuangalia kwenye nyumba yake ndipo anapoona sasa yule mama amejitundika. Mimi tangu mwanzo kabisa hajawa na mke huyu wa pili pengine. Jambo lipoanza mimi nilipokea taarifa kama kitongoji kwamba wanapishana nyumbani na mume wake kwa ajili ya huyu mwanamke. Mama yule alikuwa hataki kwamba amsogeze mke mwenzake. Unaona bwana. Kwa hiyo tuweza kukaa kitongojini. Afanya suluhu, suluhu ya ilionekana pale, ilionekana kwamba huyu kijana anakubali kwamba ni kweli mimba hii ni ya kwangu, lakini sina mpango wa kumuoa. Nipo tayari kulea mzigo huu tu. Unaona eh? Kwa hiyo kitongojini pale tuliweza kuita pande zote mbili na wazazi wa kwake wakiwa wa huyo binti mwingine. Tukakaa kitongojini wakakubaliana vile kwamba sasa kama nakubali kutunza huu mzigo, basi tunaomba tafute nyumba ya sehemu ya kutunzia, si hawezi kutunza kwangu mimi mzazi, atafute mahala pa kutunzia. Basi kaka hivyo yule kijana kweli kule alienda kumtoa, akatafuta mahali pa kumhifadhi, akamtoa nyumbani kwake wazazi wake, akawa anamtunza sehemu ambayo naifahamu yeye alipopanga nyumba. Tuseme kwa tukio la mimi kupokea kwa huyu kwangu likawa limehama sasa. Hatua nyingine zilizoendelea sasa. Ikawa bado kwa migogoro inaendelea, lakini ikawa lipo ngazi ya sheria sasa, likawa lipo kwa mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kijiji baadaye kata. Na hatima ya mwisho kabisa lilikuwa limekaa katani. Hatujajua maamuzi ya kata walimalizije.